Kumshukuru Mungu ni lazima, kwa sababu kulala na kuamka ni kwa mapenzi yake. Walio wengi wamepoteza maisha, lakini sisi bado tunadunda. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu sana. Sitaongea bali nitaimba tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu mimi. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu mimi. Pokea sifa hizi tena uzibariki, uziongeze baraka zako pia na roho yangu mimi. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki, uziongeze baraka zako pia na roho yangu mimi. Ni kitu gani mimi ambacho ni cha thamani kwako, ila roho yangu mimi? Nikupe kitu gani ambacho ni cha thamani kwako, ila roho yangu mimi? Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki, uziongeze baraka zako pia na roho yangu. Nikupe kitu gani ambacho ni cha thamani, ila roho yangu? Pokea sifa hizi tena uzibariki, uziongeze baraka zako pia na roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tariki 1 sikuweza kufika, nilizuilika kidogo kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Basi leo nimeamua, nilikuwa natarajia nije nimshukuru Mungu, lakini mwanadamu anapanga, lakini Mungu naye ana mipango yake. Nilikuwa nimejiandaa nije na nimekuja kweli, nikafika mahali mambo yakagoma kulingana matatizo ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona hakika. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona
Ibarikiwe. Kusanyiko mzima ibarikiwe. Na hiyo hii sadaka ifanye kazi katika hekalu yako. Tunakushukuru ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba yote alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Baba yote alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Baba yote alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Sifa ni za nani? Uwezo ni wa nani? Baraka ni za nani? Wokovu ni wa nani? Ushindi ni wa nani? Haleluya, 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 haleluya. Baba, Baba, Baba we.
Leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru kabisa tena wa staff yote ya kanisa kwa kutupa nafasi ili tupate kutoa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Pamoja na hayo, ningeomba aliye pembeni yako mwambie kwamba usikie hata dakika mbili tu neno la Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kusoma shairi letu la siku, Injili kama ilivyoandikwa na Luka, ni sura yake ya 17 mstari wa 32 ama mstari wa 32 kwa Kiswahili ya kwetu Kongo. Luka 17 mstari wa 32 ama 32 inasema hivi: mkumbukeni mkewe Lutu. Bwana asifiwe sana. Kwa leo tutazungumza neno kuhusu kukumbuka. Tutazungumza neno kuhusu kukumbuka. Kukumbuka ni nini? Kukumbuka ni kuyakumbuka yale ambayo yaisha pita. Kwa mfano, mlikuwa kwenye kikao fulani siku moja, unaweza ukapite mwezi, miezi ama mwaka, lakini kuku neno ambalo unaweza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuku neno ambalo unaweza kukumbuka ya kwamba wakati fulani tulikuwa kwenye kikao Nyarugusu kule, kwenye kwa mfano sisi kwa masekretari kama gazeti la tano kule, tulifanya kikao tukazungumza mambo kama haya. Unaweza kuyakumbuka kwenye kichwa chako. Kwa hivyo tena hata wanafunzi wakati wanapofunzwa na mwalimu anawafunza mambo mengi sana na wanaandika kwenye madaftari yao. Wakati mwanafunzi anapoandika, na kuna kwa wakati mwalimu anawaambia ya kwamba mwezi fulani tutakuwa na mtihani ama examen kama vile ya semestre, mwezi wa 12, mwezi wa 4 hadi mwezi wa 7 ama mwezi wa 6. Wanafunzi wanafanyaka mtihani ya kuona ya kwamba watafaulu. Na mtihani mkubwa sana unakuwa mtihani wa mwezi wa 7, kwa sababu ule mtihani ndio unakuwa unapandisha mwanafunzi kupanda somo lingine. Bwana asifiwe sana. Ndio pale mwanafunzi anakuwa anajitahidi sana, anajifunza ili akumbuke yale ambayo walifunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa mwanafunzi mdhaifu kwa kusema nitakuwa na trishe tu, hata kwa kutrishe na kwa una akili kwanza. Ndio kuku mwanafunzi mmoja unaweza mpatia kaya atrishe na nyinyi swali ambao wameswaliwa, lakini hataweza kwa sababu ajue kama nitaipata sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vile lazima mwanafunzi yule ambaye anayekumbuka somo ambalo aliyofunzwa na mwalimu, huyu anajibu kwa haraka, tena anajibu kwa kujikamilisha kwamba ili nitalipata tu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno kukumbuka. Lakini kwa leo sisi tutasema neno kukumbuka kwa sababu gani? Neno kukumbuka hilo tutarudi nyuma kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura yake ya 18. Sitasoma tu, ukisoma sura yote tu utaona kwenye ile neno letu limetokezea chimbuko layo la hii neno, kwa sababu liliandikwa kwenye Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo sura ya 18, utasoma pale, utashuka kabisa. Na kisha Luka naye mwinjilisti akaliandika ama kukumbusha ya kwamba kumbukeni mkewe Lutu. Ni kaneno kadogo tu. Sasa vile tunaosoma kwenye Yohana pale anasema Yesu akalia. Ni kaneno kadogo lakini kana mambo mengi. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mkewe Lutu alifanya nini? Ukisoma tu ile Mwanzo 18 tu unashuka pale utaona ya kwamba hii wakati ambao Mungu aliona wanadamu waliingia kwenye mabaya, kwenye mazoea. Watu wanaingia kwenye mazoea. Mungu apende mwanadamu aingie kwenye mazoea. Wanaweza waturumie sana. Mwanadamu akiingia kwenye mazoea, Mungu anakasirika. Na Mungu akikasirika analeta ghadhabu. Na ghadhabu ya Mungu inakuwaka kuangamiza tu. Bwana aturumie sana.
Mungu akileta ghadhabu kwa mwanadamu, ghadhabu ya Mungu ni kuangamiza viumbe vile ambavyo alivyoviumba. Wakati huu Mungu aliona Sodoma na Gomora kunakuwa maasi mengi, wanadamu wanaanza kufanya mambo yasiyopendeza, hadi mambo ya zinaha, mambo hii tunaviona leo, mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, mwanamke kuoa mwanamke mwenzake. Hii ni chukizo mbele za Mungu. Mungu apendezwe na hilo kabisa, ni chukizo sana watu kufanya mambo ambayo yasiyopendeza ama isiyo mpangilio wa Mungu kwa mwanadamu, jinsi Mungu alivyoumba. Kwa sababu Mungu mwanzoni alisema, aliumba Adamu. Wakati alipoumba Adamu aliona ya kwamba Adamu aweze akakae peke yake, akamtafutia msaidizi. Bwana asifiwe sana. Akaona Adamu aweze kaa peke yake, akamletea msaidizi, na msaidizi huyu alimleta kwenye ubavu wake. Bwana atusaidie sana. Aliona lazima Adamu awe na msaidizi Eva, wawe wawili. Mungu ingekuwa Mungu aliona kama mwanadamu angekuwa anajua yeye peke, si Adamu angekuwa yeye peke mwi mshamba tu. Lakini Mungu aliona ya kwamba lazima Adamu awe na msaidizi, akamfanyia mkewe Eva. Akasema ya kwamba enendeni katika ulimwengu mkazae mkajaze ulimwengu. Ili litoka kwa nini? Kwa sababu Mungu uzao wa mwanadamu upate kuongezeka katika ulimwengu. Ndio maana Mungu alitia mwanaume na mwanamke ili wakazaane wakajaze nchi kama alivyoagiza kwa baba yetu kwa imani Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Lakini watu kuanza kuona wao kwa wao, Mungu anakuwaka anachukiza ama ni chukizo mbele za Bwana. Na wakati Mungu alipoona Sodoma na Gomora zinafanya mitindo ambayo Mungu asiyopendeza, akatuma malaika ili waende waonye nchi wa wapi, ili waende wafanye nini? Waangamize ili nchi wa Sodoma na Gomora, kwa sababu wanaanza ingia kwenye mambo Mungu asiyoyapendeza. Bwana aturumie sana. Kwa sababu tukifanya mambo ambayo Mungu apendezwe nayo, Mungu anafanya ghadhabu kwa wanadamu. Akatuma malaika hawa. Na wakati alipotuma malaika hawa, juu mzee Ibrahimu walikuwa kuikaa kwenye mahema. Saa hizi zilikuwa saa za mchana. Ibrahimu akawa yuko nchi tu kwenye kamti, kwenye mti akivuta hewa pale. Kama vile kwetu tunaweza linganisha kama vile mti wa nini? Mti wa hembe. Ibrahimu akakaa pale akapumzika. Ibrahimu alipoangalia mbele mbali sana, Ibrahimu aliona kuna kuja watu watatu. Kwa sababu Mungu analeta malaika mfano wa sisi. Unaweza kuniona mimi mambo, unaweza fika kwa mfano usiku unaona nakuletea maneno jambo fulani, bwana niliona fulani alikuja usiku hapa kwangu. Kwa vile maneno ya Mungu si ya giza, hapana ya giza, hapana. Kwa ile ya nuru. Ukiota mtu ukipata ndoto mtu fulani anakuja kwako alikuletea mambo ya mazuri, mambo ya Mungu, hapana yale mambo ya shetani. Ukujue kwamba huyu ni malaika. Lakini muovu ule shetani. Watu wengine wanajileta kama Mungu lakini ni muovu. Anajileta kwenye ndoto na kwa kujionyesha kwako mambo ya uchafu uchafu. Ujue kwamba huyu ni mtu wa giza. Lakini kwa Mungu mtu analeta, unaweza ona mtu fulani lakini anakuletea sawa vile ujumbe. Anaweza kusema kwamba fulani leo niliota kwamba tuko na wewe kwenye kanisa tulikuwa tukiimba, hapo ni poa. Bwana asifiwe sana. Hapo ni poa. Ule nani Ibrahimu wakati alipoona wale watu watatu wanaja mbele zake akawakaribisha. Bwana tusaidie sana. Wakati alipo akawakaribisha, akawatia mkata hapa chini mpumzike kidogo ili mpate kuoga, kunawa miguu, mpate kunawa miguu. Haraka haraka Ibrahimu akaenda hemani mlipokuwa mke wake, akasema kwamba hapa kuna wageni tuwaandalie. Moja kwa moja Ibrahimu, kwa sababu alikuwa ni ukarimu wa kukaribisha watu, alienda kwenye kundi lake akaleta ng'ombe yenye kunona, kitoto cha ng'ombe chenye kunona. Wakati alipokileta akachinja. Wakati alipochinja wale watu wakala wakashiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ukishiba mtu anakuwa anatoa hata siri. Bwana tusaidie sana. Ukishashiba hata siri iko ndani ya tumbo utaitoa tu. Pale Ibrahimu alipowashibisha wakashiba, wakaanza ondoka watoke pale kwenye Ibrahimu alipokuwa. Lakini Ibrahimu alitaka kuwasindikiza. Wakasema kwamba kabla haweza tusindikiza, wakaulizana wa malaika, walikuwa malaika, wakaulizana tutaficha bwana, tutamficha nini tena? Wanaweza tusaidie sana. Tutaficha neno na sisi tunaenda kule ambapo tunaenda kuangamiza hii miji miwili? Hapana. Wakati tukamfiche neno. Wakaambia Ibrahimu, hivi tunaenda Sodoma na Gomora kwenda kuharibu hii miji. Mungu ameona ya kwamba hiyo miji kumetokea vitu ambavyo Mungu apendezwe navyo. Bwana aturumie sana. Ibrahimu sasa pale akaanza kudadisi sasa.
Akawaza ndugu yake ambaye aliyekuwa Lutu. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaona Lutu kwenye ile mji wa Sodoma, Lutu yumo katika ile mji. Na ile nchi kwa sababu itaenda kuangamizwa, nitafanya nini sasa? Pale Lutu wakati alipoaga wa jamaa wakaenda, lakini Mungu alishukia Ibrahimu, shukia kwenye Ibrahimu. Ibrahimu akaanza kuzungumza na Mungu. Akasema kwamba Bwana, kule kukipatikana watu 50 unaweza kuangamiza. Mungu akasema la. Akashuka mpaka akafika kwenye kupunguza watu watano, 45 aseme la, sitaangamiza. Akafika mpaka kutoa watu 10 kwa 40 aseme la, sitaangamiza. Akafika watu 30 la, sitaangamiza. Akafika mpaka kwa watu 10, Mungu akasema kwamba mimi siwezi kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule Abrahamu alipokuwa akihojiana na Mungu, Ibrahimu alijua ya kwamba kule kuna ndugu yake Lutu, kwa sababu yule Lutu ni mwaminifu ama mtu anayekaribisha wageni ama ni mtu mkarimu ambaye tena ni msikilizaji wa neno la Mungu. Aliona Lutu lazima alikuwa anatetea ndugu yake ya kwamba labda asife, lakini Mungu, mipango ya Mungu mwanadamu hawezi kuyakeuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi kugeuka mipango ya Mungu. Kwa sababu ilikuwa mpango wa Mungu kwenda Sodoma na kwenda kuangamiza, moja kwa moja malaika walienda kule wakaenda kufika nyumbani kwa Lutu. Kwa sababu mji ule, sasa tulivyozungumza mbele, ulikuwa mji ambao watu wanapenda zinaa. Wakati katika mji ule waliona kwamba kwa Lutu kunaingia watu watatu, walisema sasa vile Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alikuwa wanawake sijui, kama alikuwa wanaume sijui, lakini kwa Lutu watu wakaanza kufuatilia kwa Lutu kwa sababu alikuwa na tabia ya kufuata wamama, sawa vile wanaume kufuata wanawake, wanawake nao kutaka wapate wateja. Kwa hiyo basi wakaona kwa Lutu kunaingia wageni, lazima tutafika kule. Na wakati walipofika kwa Lutu waambia kwamba hakuna wageni, kwa sababu wale wageni walikuwa wageni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lutu akawaficha hawa jamaa kuingia hapa kwangu, au kuingia hapa kwangu. Kwa sababu hawa jamaa walikuwa na mpango wa kuangamiza ili ule mji wa Sodoma na Gomora. Wakati ilipofika alfajiri sasa, wakaamka wakaambia Lutu sasa, ondoka, tunataka kuangamiza mji huu. Bwana aturumie sana. Tunataka angamiza mji huu. Wewe Lutu simama na mkewe na watoto wako wawili, maana watu wangapi? Watu wale. Wakati Lutu alipotaka sita, maana ilikuwa sababu apendi kutoka kwenye mji ule. Lakini wa malaika tukisoma pale tu huko mwanzo tu utaona vitu vinasomeka pale, wakati kwa tu wakinajua wakitaka alikuwa anataka watoke. Kwa sababu mtu alishazoea mji wake, asema sasa utoke mwa mji ndio tu mji utaangamizwa, alikuwa sasa vile watoke. Lakini wao malaika walifanya jitihada zao zote, umoja akafanya nini? Akashika Ibrahimu mkononi, mwingine akashika ule malaika tu alishika Lutu mkononi, akashika mke wake na watoto wao wawili. Wakati walipowashika pale wakatia nje moja kwa moja wakafanya nini? Wakaanza mpango wa kuangamiza mji ule, kwa sababu hii ilikuwa programu yao ya kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Na wakati walipotoka nje, Mungu alitoa mambo ama Mungu alitoa mambo matatu kwa ajili ya katika Lutu, mkewe na watoto wake. Kulikuwa mambo matatu ambayo malaika alitaka waambie ya kwamba neno la kwanza ambalo malaika alitaka kuambia ili wakati watakapotembea kutoka katika mji wa Sodoma na Gomora, jambo la kwanza waliambia ya kwamba ujiponye nafsi yako. Bwana tusaidie sana. Juu wakati unapokwenda kwenye safari, hata kwenye safari watu wanapotembea, huko wenyewe wanatembea na udhaifu, wengine wanatembea kwa haraka, lakini walionywa kwamba neno la kwanza, kila mtu ajiponye nafsi yake. Tusomapo Methali 4:23, tusomee pale. Kila mtu ajiponye nafsi yake. Tusome Methali 4:23. Methali 4:23.
Tunasoma Methali 4 mstari ule wa 23, neno la Bwana linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Amen.
Bwana asifiwe sana. Neno la kwanza unaambiwa kwamba Kila mtu ajiponye nafsi yake. Ndio maana kitabu cha Methali kinatuambia kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu bila mtu kulinda moyo, bila mtu kujilinda katika njia, angeangamia. Aliwaambia kila mtu ajilinde, ajilinde katika njia, kwa sababu watatembea kwenye safari ambao wataenda pembeni na ule mji wa nini wa Sodoma na Gomora. Wakati moto unapowaka, hata kwenye manyumbani, kwa mfano ukaona mlima wote unawaka moto, lazima mtu alikuwa anakimbilia, unaenda mbali sana, kwa sababu ule moto usikufikie. Ndio maana walionywa kwamba kila mtu alinde nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Alinde moyo wake, kwa sababu usipolinda moyo wako utaangamia. Ndio maana Methali inatuambia linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu hapo ndio kunakotokea nini? Chemchemi ya uzima. Nasi wa Kristo lazima tulinde nini? Tulinde mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwenye moyo yetu juu kunatoka mabaya na mema. Ukitaka ufanye mabaya tu yanatoka moyoni mwako. Ukifanya mazuri yanatoka moyoni mwako. Kwa sababu kila mtu mwenyewe ni jije ama ni temwe katika maisha yako. Wakati unapowazia mambo mabaya yanatoka moyoni mwako. Unapowazia mambo mazuri yanatoka moyoni mwako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana malaika aliwaambia kwamba kila mtu ajiponye nafsi yake mwenyewe. Usipojiponya utaangamia. Na neno la pili alisema kwamba usisimame katika bonde hili. Bwana asifiwe sana. Waliambiwa wasisimame katika bonde lile, kwa sababu walikuwa kwenye mchakato wa kutembea kwenye bonde. Baada ya kutembea kwenye bonde, sasa wapande nini? Mungu alikuwa anataka wafanye nini? Wapande kwenye mlima, wakimbilie kwenye mlima. Lakini wakati walipokuwa kwenye safari ya kwenda kwenye mlima, walichoka sana, walichoka sana. Na wakati alipochoka walifanya nini sasa? Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu alitaka waende kwenye mlima, lakini walichoka sana. Na wakati alipochoka yule nani Lutu akaambia Mungu ya kwamba mimi sitaweza, kule ni mbali. Afadhali sasa niende kwenye mji kadogo kwenye kwa karibu na hapa. Bwana atusaidie sana. Akaomba ili akimbilie kwenye kamji kadogo. Sasa hivi sisi tunajua kule Kongo mtu atoke sawa vile Mboko ati nikimbilie hata hapa wapi? Hapa Kabondozi. Ama nitoke Baraka niingie hata wapi? Hata hapa Katanga. Ama niingie kule Kumatongo. Ama nikimbie kule wapi? Kule kwa Bashindwinda. Bwana tusaidie sana. Akaomba vile. Mungu akaona ya kwamba jinsi mtu Mungu akasema ya kwamba kwa sababu umeona ya kwamba usiende kwenye mlima, Mungu akakubali. Bwana asifiwe sana. Akakimbilia kwenye kanjo kadogo ambao kanaitwa Sohari. Bwana tusaidie sana. Mungu akaona ya kwamba mtumishi wake aweza akaangamie, lazima aende nafasi ambayo anaomba. Lakini kabla hawajafikia kwenye ule mji ambao wa makimbilio, kuna neno lingine ambalo Mungu alichukia ama mkewe Lutu alifanya. Neno la tatu ni usitazame nyuma. Ndio pale kwenye buku neno letu, usitazame nyuma. Tukisoma Mwanzo 19 na 20 na 19 26 ama Mwanzo 19 26, tusomee pale. Hapo ndio kuna changamoto kabisa kwenye safari. Bwana turumie sana. Katika safari kuna changamoto. Kwa mfano mlikuwa watu wanne watatu, mmoja akichoka akibakia inakuwa changamoto kwa sababu mtu mmoja amepotea. Bwana Yesu aturumie sana. Inakuwa changamoto kubwa sana. Tusomee Mwanzo 19 na 20 na 19 26.
19 mstari wa 26 tunasoma, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Bwana Yesu aturumie sana. Katika safari ya watu wane, Mungu alikuwa anapendelea Lutu, mkewe na wanawe wawili wakimbie kwenye mji ule ambao Mungu alikuwa anatayarisha. Lakini kwa sababu Lutu aliona kwenye mlima, aliona kule kumlima ni mbali, akaona ya kwamba wakimbilie Soari kwenye kakijiji kenye kwa pembeni na wapi na Sodoma na Gomora pale. Lakini wakati kabla hawajafikia kwenye pale ile nchi kule mji wa makimbilio, wangali kwenye bonde tu, wangali kwenye safari. Mke wa Lutu Alizuilika kwa nini? Alianza kukumbuka vitu ambavyo walikuwa wakivitumia katika mji wa Sodoma na Gomora. Bwana tuhurumie sana. Mke wa Lutu alikumbuka vitu vibaya akatazama nyuma. Na hiyo ilikuwa shurti ama sheria ambayo waliopewa. Kwa sababu walipewa sheria tatu. Ya kwanza, kila mtu aponye nafsi yake. Wakapewa shurti ya pili, usisimame katika bonde hilo. Na shurti ya tatu ambayo iliangamiza mkewe Lutu kwa shurti ya kwamba usitazame nyuma. Lakini mkewe Lutu alitazama nyuma akageuka nguzo ya nini? Chumvi. Akageuza nguzo ya chumvi. Tukisoma hapa kwenye ile Mwanzo 26 kufikia hapa inasema, lakini mkewe Lutu akiwa nyuma ya mumewe aliangalia nyuma akawa nguzo ya chumvi. Bwana tuhurumie sana. Adhabu ambaye mke wa Lutu alipata, aligeuka nguzo ya chumvi kwa sababu aliangalia nyuma, aliangalia nyuma. Na pale tuisoma ya kwamba usisimame katika bonde hili. Tunaweza kusoma Methali 4:27. Methali 4:27. Methali 4:27. Usisimame katika bonde hili. Methali ile 4:27, utaona ile neno pale. Ili tuhakikishe kwenye maandiko. Methali 4:27.
4:27 Methali, neno la Bwana linasema, usigeuke kwa kuume wala kushoto, ondoa mguu wako maovuni.
Bwana atuhurumie sana. Usigeuke kulia wala kushoto, ondoa mguu wako maovuni, kwenye maovu. Mke Lutu alikumbuka maovu ya Sodoma. Alikumbuka maovu ambayo alikuwa akifanya kule. Ndio maana aligeuka nguzo ya chumvi. Wakati mtu anapokumbuka mambo ambayo alikuwa akiyafanya, hiyo ni ole sana. Yule mtu ambaye anashikilia neno la Mungu lazima akumbuke mambo mazuri. Hawezi kukumbuka mambo ambayo yasiyopendeza Mungu. Ndio maana mkewe Lutu aligeuka nguzo ya chumvi kwa sababu alitazama wapi? Aliangalia nyuma. Unaambia wasiangalie kushoto wala wapi wala kulia. Waelekee wapi? Waelekee mbele. Na wakati alipoangalia nyuma, Lutu mwenyewe alifanya nini? Alimpita. Sikitani inatuambia kwamba tuisoma pale, mkewe Lutu alikuwa nyuma ya mke wake. Watoto wakafuata kule. Lutu ndiye alikuwa mbele, mke wake akamfuata. Lakini watoto wake nao wakati baba yao alipoona mama yao anasimama, Lutu alifanya nini? Aliendelea na mwendo. Kwa hiyo watoto nao walifanya nini? Waliendelea na mwendo, walikazana kwa sababu wajua ya kwamba kuna maangamizi katika miji miwili. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye neema, alifanya kwamba alikubali lile ambalo Lutu aliomba ili akimbilie karibu, kwa sababu aliona kutembea lile bonde lote, apande mlima, akimbie kumlima, aliona ya kwamba ataweza. Ndio maana akaombea Mungu ya kwamba nikimbie basi hata hapa karibu karibu tu. Na wakati alipokimbia pale karibu, Mungu alimsaidia akakimbia kwenye mji wa Soari. Ili mji wa Soari ukapona. Lakini karibu na ile miji ambayo iliyougua, kulikuwa karibu nyingine miji mitatu haikupata ile maafa. Lakini Sodoma na Gomora iliangamiza kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Dhambi ni kitu mbaya sana. Dhambi ni kitu mbaya sana. Mkewe Lutu alikuwa ishapata bahati ya kupona kwa ajili ya imani ya wana yake. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili mume wake alikuwa na imani, ndio maana nao walipata kibali ili nao wapate kupona. Mkewe Lutu na wana hao wawili, mwenye wavusha ni nani? Mwenye wavusha ni Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye wavusha ni Lutu. Sawa vile wakati ilipoangamizwa ile wakati ya Anania tukisoma Mwanzo pale sawa, nasahau kitabu chenyewe hapo, mnisamehe sana. Naanza sahau sana kwa sababu naona, mnisamehe kwa sababu niko najikaza, lakini mwili hauruhusu. Niko najikaza lakini sikamati dira yangu vizuri gisi na kuwaka. Naanza sahau sana tena sana. Hiki tunaweza soma pale kwa Mwanzo tuone ya kwamba nadhani Mwanzo kama tunaangalia kidogo hapo ili nikumbuke neno lenyewe. Lakini naanza sahau sahau, lakini mnisamehe kwa hiyo, mnielewe kwa hiyo. Bwana tusaidie sana. Mnielewe kwa hiyo.
Unielewe. Kwa hiyo wakati watu walipofanya dhambi tena Mungu alichukia. Wakati wa Nuhu nakumbuka, Mungu alichukia sana. Na ndio maana Mungu aliangamiza nchi yote kwa maji. Mungu aliangamiza kwa sababu ya nini? Watu waliingia kwenye dhambi. Watu wakifanya dhambi sana, Mungu alikuwa anachukia. Wakati wa Nuhu Mungu aliona watu wanaanza kufanya vitu isiyowezekana, kama wakati wa Sodoma na Gomora. Mungu aliangamiza Sodoma, aliangamiza mji kwa sababu akaangamiza watu kwa sababu walifanya maovu. Akawaangamiza wakati wa Nuhu. Nuhu akapona peke yake pamoja na mke wake na wanao watatu. Maana Nuhu aliingia kwenye safina, walikuwa watu 8 tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Waliingia watu 8 tu kwenye safina ya Nuhu. Kwa sababu watu waliangamia kwa sababu ya nini? Watu walikuwa kwenye maovu, kwenye maovu. Watu wakifanya maovu sana, Mungu huwa anaangamiza. Hata wakati huu tunapokuwa nao, ukifanya maovu yasiyopendeza mbele za Bwana, Mungu atakuangamiza. Bwana aturumie sana. Mungu atakuangamiza. Utasema fulani amekufa ghafla, fulani amekufa hivi, fulani amefanya hivi. Kuna vifo vingi ambavyo tunavyovipata kwa leo vinatokea kwenye njia mbaya. Unaweza hata vibaya, unaweza pata hasara. Sasa hivi wanasema kwamba mwenye adabu ibe icho wabibe. Inasema kwamba anayetembea vibaya atakufa vibaya kwa sababu anatembea njia isiyopendeza. Na ndio maana Mungu huwa anatahadhari wanadamu ili wanadamu wajipange sawa sawa, wajipange sawa sawa. Kwa hivyo basi tujue ya kwamba Sodoma na Gomora viliangamizwa kwa sababu ya dhambi walizozifanya katika ili miji. Mungu akaona si vema aache ule mji vile, lazima aangamize. Na maangamizi ya Mungu na kwa maangamizi mabaya, kwa sababu na kwa ya kumaliza watu wote. Watu wote wamalizike, waishi ili kizazi kiishi, kwa sababu kinaweza leta ingine mambo ambayo sio pendeza. Na ndio maana mkewe Lutu, kwa sababu aliangalia nyuma, akageuka nguzo ya chumvi. Ndio maana tuisoma hapa kwenye kitabu cha nani cha Luka ile 17 na 32, niingia kwenye historia yenyewe kwenye kitabu cha Mwanzo inatokezea. Kwa sababu hii Luka ni wakati wa nani wa Agano Jipya sasa. Lakini wakati ya Sodoma na Gomora ilikuwa wakati ya Agano Jipya. Ndio maana nirudia kule, Na tukisoma ile Luka ile 17 na 33 inasema hivi: mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataifanya nini? Ataiponya. Bwana asifiwe sana. Kuangamiza kwa maana zile maovu yote, ile maovu yote ambayo unayoyafanya yasiyompendeza Mungu, lazima ufanye nini? Uyakokomeze au uyaangamize yasiyo yanatokea moyoni mwako. Na yale mazuri yale ukiyafanya yatakuletea neema kwa Mungu. Ndio maana tusome kitabu cha Methali 4:23, tunasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndio kutokapo chemchemi ya uzima. Hautapata uzima wa milele kama usipolinda moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipolinda moyo wako hautapata uzima wa milele. Lazima ulinde moyo wako ilivyo. Utoke kwenye dhambi, uingie kwenye uzima, utapata uzima wa milele. Ukiingia kwenye dhambi hautapata uzima wa milele. Yule ambaye anataka siku moja aone uzima wa milele, lazima atoke kwenye dhambi, atoke kwenye dhambi. Ukiingia kwenye dhambi lazima utapata umauti wa milele na milele. Na moto wa milele na milele ni kuangamia milele yote, hautaonekana. Kwa hivyo basi nataka nikwambie ya kwamba wewe uliyesikiliza neno la leo, ujue ya kwamba usigeuke nyuma. Bwana tusaidie sana. Usigeuke nyuma. Tumeacha mwaka wa 2025, tumeingia kwenye mwaka wa 2026. Neno ambalo nalo kuambia kwa leo, usirudi nyuma. Mambo yote ambayo yamepita katika mwaka uliopita usiyakumbuke tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiyakumbuke tena. Kama ulikuwa ukifanya dhambi, uyaache, uyaungame, uyaache ili usikumbuke mambo ya mwaka uliopita. Lazima uingie sasa kwenye mwaka wa 2026 ili Bwana atakusaidia, kwa sababu Mungu si mchoyo, wa Mungu si mbaya. Anataka tu mwanadamu akili tu. Wewe kusema kwamba mwaka huu yote ambayo niliyoyafanya na yaacha nyuma, lakini mwaka huu ambao ninapoingia mambo yote Mungu nakukaribia, Mungu atakukaribisha tu. Lakini mkewe Lutu, kwa sababu alikumbuka mambo ya Sodoma na Gomora, Akayakumbuka kabisa, kama ilikuwa afanya kibisengo mule Msodoma na Gomora, kama ilikuwa na wabara wake mule ama wake wenyewe kwa anapendana nao mule fiancé wake kule, akasema kwamba akakumbuka kule, akafanya nini? Akageuka moja kwa moja, akageuka kuwa nguzo ya chumvi, kwa sababu alikumbuka mambo ya Sodoma, na ndio maana aliangamia. Nasi sasa tusiangalie nyuma. Mama, angalia mbele, tusiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma utapata maangamizo kama vile mkewe Lutu alipata maangamizo. Si sote nataka huyu na ujumbe huu ya kwamba mwaka huu nisiangalie nyuma ili nisigeuke nguzo ya chumvi sawa vile mkewe Lutu. Na Bwana atusaidie. Amen.